Sawa? Kwa hiyo anasema kwa sababu ya kukataa maneno ya uzima ikabidi iwekwe nini? Sheria, Torati. Sawa? Kwa hiyo nitarudia tena Galatia 3:19. Anasema Torati ni nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa, hata aje huyo mzao aliyepewa ile ahadi. Iliamriwa kwa utumishi wa malaika kwa mkono wa mjumbe. Kumbuka tulikuwa tunaangalia kwenye Matendo ya Mitume 7, malaika alikuwa anahusika, si ndio? Na Musa nani? Ndio alikuwa mjumbe wa hiyo kitu. Ndio maana inaitwa Torati ya nani? Ya Musa. Kwa hiyo huu ni ushahidi wa pili, tunaona kwamba Torati ilitolewa kwa mkono wa malaika. Hamtaki tena.
Tunataka baba.
Matendo ya Mitume tumeangalia tukaona Torati ilitolewa kwa mkono wa nani? Wa malaika. Na hapa tunapata ushahidi mwingine. Na ukienda kwenye Waibrania 2 unapata ushahidi wa tatu kwamba Torati ilitolewa kwa mkono wa malaika. Haya. Na ndio maana Paulo anazungumza kwenye Wagalatia 1, nadhani mstari wa 8 na wa 9, mstari wa 8 anasema ijapokuwa sisi au malaika akiwahubiria injili nyingine isipokuwa hii na alaaniwe, kwa sababu alikuwa na uzoefu, malaika ndio walileta Torati. Kwa hiyo anajua ukipigwa maono na malaika akitokeza Torati anakuchapa kama uko sawa sawa. Naona sawa? Okay. Kwa hiyo anasema Torati ama sheria ama amri 10 ziliingizwa kwa sababu ya nini? Ya makosa. Kumbuka jamaa baada ya kukataa maneno ya uzima ambaye ni Kristo akaamua kuabudu ndama, sheria ikafanya nini? Ikaletwa. Kwa hiyo Mungu alikuwa hajakusudia kuwapa wana wa Israeli sheria, alikuwa hajakusudia kuwapa Torati. Sawa? Alikuwa amekusudia kuwapa nini? Maneno ya nini? Ya uzima ambaye ndiye nani? Kristo. Lakini wakamkataa. Sawa? Tunaona sawa? Okay. Narudia tena Galatia 3:19. Tutasoma mpaka 23 pale. Anasema Torati ni nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa, hata aje huyo mzao aliyepewa ile ahadi. Iliamriwa kwa utumishi wa malaika kwa mkono wa mjumbe. Basi aliye mjumbe ni mjumbe wa mmoja, bali Mungu ni mmoja. Aliye mjumbe si mjumbe wa mmoja, bali Mungu ni mmoja. Kwa hiyo Paulo anajaribu kukanusha hapa. Anasema hapa hamna huyu akuwa mjumbe wa Mungu huyu. Si ndio? Maana mjumbe ni wakati ya watu wawili, lakini Mungu ni nini? Ni mmoja. Anasema mstari wa 21, basi je, Torati haipatani na ahadi za Mungu? Anasema hasha, kwa kuwa kama ingalitolewa sheria iwezayo kuhuisha, yakini haki ingalipatikana kwa nini? Kwa sheria. Anasema kungekuwa kuna sheria, kungekuwa kuna Torati inaweza kutoa uzima wa milele, basi haki ingepatikana kwa nini? Kwa sheria. Mstari wa 22, lakini andiko limeyafunga yote chini ya nguvu ya nini? Ya dhambi, makusudi hao waaminio wapewe ile ahadi kwa imani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kama unataka ahadi, ahadi ya nini? Ahadi ya utawala wa ulimwengu, ahadi ya nini? Ahadi ya baraka, ahadi ya nini? Ahadi ya uzima wa milele, ahadi ya nini? Ahadi ya kuwa mwana wa Mungu. Inabidi uipate kwa imani kwa Yesu Kristo na sio kwa sheria. Inakaa sawa? Mstari wa 23 anasema hivi, lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa nani? Kwa Kristo. Kumbuka Kristo aliletwa mlima Sinai, wana wa Israeli wakamkataa. Kwa sababu ya kumkataa na kuamua kuabudu ndama, Mungu akaingiza Torati ya kuwabana ili wapeleke, iwalazimishe kuingia ndani ya nani? Ya Kristo. Kwa hiyo kama Kristo amekuja, Torati ina kazi tena? Maanake iliingizwa kwa sababu walimkataa nani? Kristo. Tunaona sawa sawa? Tarudia mstari wa 23. Lakini kabla ya kuja ile imani, si ndio? Imani ipi? Imani ambayo inatupa ahadi, na hii imani ni kwa Yesu Kristo. Tunaona sawa sawa? Ndio mstari wa 22 ulivyosema, si ndio? Okay. Lakini kabla ya kuja ile imani, pozi, turudi mstari wa 22. Lakini andiko limeyafunga yote chini ya nguvu ya dhambi, makusudi hao waaminio wapewe ile ahadi kwa imani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo imani ya Yesu kwa Yesu Kristo ndio inanipa nini? Ahadi. Ahadi ya nini? Ya uzima. Ahadi ya nini? Ya baraka. Ahadi ya nini? Ya kutawala. Ahadi ya nini? Ya kuwa mwana. Vitu vingapi hivyo? Vinne. Sawa? Anasema lakini kabla ya kuja ile imani, imani ya nani? Ya Yesu Kristo, tulikuwa tumewekwa chini ya nini? Ya sheria. Tumefungwa mpaka ile ije ile imani itakayofunuliwa. Kwa hiyo imani ilikuwa haijaja duniani mpaka Yesu alivyokuja. Kulikuwa kuna imani ile ya Ibrahim. Ndio maana Warumi 1:17 anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Anasema imani hata imani. Si ndio? Anasema haki ya Mungu inadhihirishwa imani hata imani. Kwa hiyo anazungumzia imani ya Yesu Kristo. Mstari wa 24. Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa nini? Kwa imani. Sawa? Lakini iwapo imani imekuja, Hatupo tena chini ya kiongozi, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Torati imemaliza kazi yake, haijamaliza?
Imemaliza.
Eh? Imemaliza, haijamaliza?
Imemaliza.
Wewe ni mwana wa Mungu, sio mwana wa Mungu?
Ndio.
Kama wewe ni mwana wa Mungu, Torati imeshamaliza kazi yake, ilikutoa kule mtaani ikakuleta kwa Kristo. Ngoja nikuonyeshe ilivyokuleta wewe. Maana tunasema sasa si haituhusu. Ngoja nikuonyeshe. Twende kwenye Timotheo. Timotheo wa kwanza. Mlango wa kwanza. Tuanze mstari wa 8, twende mpaka wa 11. Sawa? Anasema hivi, lakini twajua ya kuwa sheria ni njema kama mtu akiitumia kwa njia iliyo halali, akilifahamu neno hili ya kuwa sheria haimuhusu mtu wa haki. Haimruhusu mtu wa nini? Wa haki. Kumbuka wewe kwa kuwa na imani kwa Yesu Kristo umekuwa mwenye haki, na ndio maana umekuwa mwana wa nini? Wa Mungu.
Amen.
Sawa? Sawa? Anasema lakini twajua ya kuwa sheria ni njema kama mtu akiitumia kwa njia iliyo halali, akilifahamu neno hili ya kuwa sheria haimuhusu mtu wa haki, bali waasi na wasio wataratibu na makafiri na wenye dhambi na wanajisi na wasiomcha Mungu na wapigao baba zao na wapigao mama zao na wauaji na wazinifu na waibao na waongo na waapao kwa uongo, na ikiwapo neno lolote linginelo lisilopatana na mafundisho yenye uzima, kama vile unavyoambiwa tunza Sabato, kama vile ilivyonenwa katika habari njema ya utukufu wa Mungu, ahimidiwaye niliyewekewa amana. Sawa jamani? Kwa hiyo anasema sheria haimuhusu mtu wa nini? Wa haki. Kumbuka wewe kwa kuwa na imani ya Yesu Kristo, kwa kumwamini Yesu Kristo umekuwa mwenye haki. Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 8 mpaka mstari wa 11. Sawa? Sheria ni kwa ajili ya wasio haki, sio kwa ajili ya wenye haki. Sheria haiwahusu wana wa Mungu. Sheria inawahusu watu ambao wamekataa kuwa wana wa Mungu. Sawa sawa? Na usikubali mtu akutaabisha. Naona sawa? Kwa hiyo Torati ilikuwa kazi yake ni kutuleta kwa nani? Kwa Kristo. Sasa Kristo ameshakuja. Kwa nini tunang'ang'ania Torati tena? Okay, labda utaniuliza Torati ilikuja, ile ahadi ilitolewa lini na sheria ilikuja lini? Twende tuangalie hapo Wagalatia 3. Tumalizie kitu ikae sawa sawa. Wagalatia 3, Wagalatia 3 nitaanza mstari ule wa 16 tena. Basi ahadi zilinena kwa Ibrahimu na kwa mzao wake, hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yaani Kristo. Nisemalo ni hili, agano lililothibitishwa kwanza na Mungu, Torati iliyotokea miaka 430 baadaye hailitangui hata kuibatilisha ile ahadi. Si ndio? Kwa maana urithi ukiwa kwa sheria hauwi tena kwa ahadi, lakini Mungu alimkirimia Ibrahimu kwa njia ya nini? Ya ahadi. Kwa hiyo Mungu alikuwa ametoa ahadi kwamba tutarudishiwa uzima wa milele, tutarudishiwa mamlaka ya kutawala, tutarudishwa kuwa wana na tutarudishiwa uzima wa nini? Tutarudishiwa baraka, uzima wa milele, uwana pamoja na kutawala kwa ahadi, sio kwa sheria. Na anasema sheria ilikuja miaka 430 baada ya ile ahadi kutolewa. Na anasema hiyo sheria ilivyokuja haiwezi kutangua, haiwezi kufuta ile nini? Ile ahadi. Na uthibitisho ni mimi na wewe tulizaliwa mara ya pili. Tunaitwa wana wa Mungu na tumebarikiwa, tunaye roho wa uzima, tuna uzima wa milele. Mambo mazuri sio mazuri jamani? Sawa? Sasa kwa tunaangalia chimbuko la sheria. Sheria ilikujaje, na tunaangalia kazi ya sheria ilikuwa nini, na tumeona kazi ya sheria ilikuwa ni kiongozi kutuleta kwa Kristo. Kwa hiyo maadamu imani imekuja, sasa hivi tunaishi kwa imani ya Yesu Kristo, hatuishi kwa sheria tena, hatuishi kama maroboti tena.
Amen.
Maanake waliokuwa wamepewa sheria walikuwa wanaishi kama maroboti. Ndio maana Yesu anawaambia, mmesoma imeandikwa usizini, lakini mimi nakwambia ukiwaza moyoni mwako umekwisha kuzini. Anasema imeandikwa usiue, lakini ukimfiolea ndugu yako unastahili jehanamu ya moto. Kwa hiyo Yesu alikuja akapandisha viwango. Kwa hiyo tunaofundisha neema na kweli tunapandisha viwango. Wewe huyu anayeng'ang'ania kukaa kwenye torati na sheria yuko chini, ni muoga, anaogopa kuingia kwenye viwango vya utakatifu. Kwa sababu anapenda dhambi, anaikumbatia dhambi, ndio maana anakumbatia sheria. Angekuwa anataka kukumbatia utakatifu na kuwa mwenye haki wa Mungu, angepanda kwenye viwango na sisi akaja kwenye neema. Lakini kwa sababu anapenda dhambi mno na kwa sababu yeye amejaa dhambi, ndio maana anang'ang'ania sheria. Na anaishia wapi? Tutaangalia katika muda sio mrefu. Acha hiyo ingie kwanza kidogo. Naona sawa sawa? Habari ndio hiyo. Haleluya. Unasemaje hapo?
Rafiki, bado unataka tu torati? Imeshakuleta kwa Kristo. Anza kujifunza namna ya kuishi ndani ya Kristo. Okay, kabla hatujaendelea kufika mbali, kuna kitu nataka ukione, sijui kama umekipata wakati nikizungumza. Hebu turudi pale kwenye Wagalatia 3 mstari wa 21. Anasema, basi je, torati haipatani na ahadi za Mungu? Hasha, kwa kuwa kama ingalitolewa sheria iwezayo kuhuisha, yakini haki ingalipatikana kwa sheria. Nataka uone kitu kimoja. Anazungumzia haki kwamba ndio inayoleta uzima, na anasema haki yoyote ambayo haiwezi kuleta uzima haifai. Sasa anasema haki inayotokana na sheria haiwezi kuleta uzima, lakini haki ya imani inaleta uzima. Kwa hiyo nataka uone hichi kitu, haki. Haki. Haki maana yake nini? Haki ni kuwa kama vile Mungu anataka wewe uwe. Ni kuwa kama vile Mungu anataka wewe uwe. Kwa maneno mengine, haki ni kuwa na maisha ambayo ni kuwa katika hali ambayo huna dosari wala lawama wala hatia mbele za Mungu. Kwa hiyo haki ni kuwa kama vile Mungu anataka wewe uwe. Okay. Kwa hiyo anasema sheria ilikuwa haiwezi kuleta haki iletayo uzima. Anasema ndio maana ikaja imani. Sasa ule mstari wa 23 anasema hivi, lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Mstari wa 24. Hivyo torati imekuwa kiongozi ama schoolmaster ama headmaster ama mwalimu mkuu kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Kwa hiyo anasema torati imetuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Sasa nataka hilo likae. Kumbuka katika Warumi 4:13 tumeona ahadi ya kurithi ulimwengu imepatikana kwa imani. Wagalatia 3:14 tukaona baraka ya Ibrahimu pamoja na ahadi ya Roho Mtakatifu inapatikana kwa imani. Kwa hiyo swala la uwana linapatikana kwa imani. Ndio maana anasema mstari ule wa 26 anasema, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Kwa hiyo wewe rafiki umekuwa mwana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Amri kumi ama sheria ama torati haikufanya wewe kuwa mwana wa Mungu. Kilichokufanya wewe kuwa mwana wa Mungu ni imani ya Yesu Kristo. Na hii nataka iingie. Shida tumekuwa hatujui hata swala. Okay, iko hivi. Tatizo la kanisa linawaza kunyakuliwa. Wameanza kupata hoja ya uhusiano na Yesu Kristo katikati, wamedandia story katikati. Hawajaanzia mwanzo. Ukitaka kujua nini kinaendelea unatakiwa uanzie kitabu cha Mwanzo. Ndio maana nimeanza kukuonyesha tangu bustani ya Eden nini kilikuwa kinaendelea, kwa nini Mungu alikuumba akakuleta hapa duniani. Na ndio maana nakushauri utafute mafundisho yanayosema kusudi la kuumbwa mwanadamu duniani, ili ujue kwa nini uko hapa duniani. Maana kama hujui kwa nini uko hapa duniani, na wewe utawaza kuchapa mwendo. Wakristo wote wako airport wanasubiria ndege inaitwa Air Unyakuo. Na hiyo ni shida. Yesu wakati anaondoka, Yesu anaomba, anasema Baba, katika Yohana 17 anasema lile neno lilonipa nimewapa. Yohana 17 mstari ule wa 14 anasema ulimwengu umewachukia kwa sababu wao sio wa ulimwengu huu kama vile mimi nisivyo wa ulimwengu huu. Kwa hiyo Yesu anasema sisi sio wa ulimwengu huu. Mstari wa 15 anasema siombi kwamba uwaondoe hapa ulimwenguni. Kwa hiyo anasema siwaombee unyakuo. Anasema naomba uwalinde dhidi ya yule mwovu. Alafu wakati Yesu anaondoka, kitu alichosema anasemaje? Anasema hivi, enendeni ulimwenguni mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu. Ndio agizo tulilopewa. Hakusema nendeni mkaoge mkajiandae kunyakuliwa. Sikiliza, Adamu alipofanya dhambi bustani ya Eden, alipoteza mamlaka, alipoteza uwana, akapoteza baraka, akapoteza nini na uzima wa milele. Hakupoteza nafasi ya unyakuo. Hakupoteza trip ya kwenda mbinguni. Oh, kwa hiyo unasema unyakuo hamna? Mimi sijasema namna hiyo. Kwa hiyo unasema hatuendi mbinguni, sijasema hivyo. Nasema ni kwamba hata kama kuna hiyo habari ya kwenda mbinguni, sicho kilichomleta Yesu hapa duniani. Kilichomleta Yesu hapa duniani ni kurudisha yale mambo ambayo Adamu aliyapoteza katika bustani ya Eden. Hilo nataka liingie. Sasa anasema kilichosababisha Adamu akapoteza baraka, Uzima, utawala na uwana ni kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo nikitaka hivyo vitu vinne virudi, lazima nihakikishe dhambi imefanya nini? Imeondoka. Dhambi ni nini? Dhambi ni uasi. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 4 inasema dhambi ni uasi. Sawa sawa. Sasa katika Yohana 1:29 Yohana Mbatizaji anasema mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Asemi dhambi za ulimwengu. Kuonyesha dhambi aliyofanya Adamu ilikuwa ni dhambi ya kutokumwamini Mungu, kumwamini Shetani. Na dhambi ambayo tunahangaika nayo sasa hivi hapa duniani ni ya kutomwamini Yesu Kristo. Maanake Yohana 16 mstari wa 8 hadi 9 anasema atakapokuja huyo nani? Roho Mtakatifu atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa hiyo nakushauri wewe unayeangalia rafiki, tafuta album ya mafundisho inayoitwa Dhambi, Haki na Hukumu ili uweze kupata ufahamu, uelewe swala zima la dhambi, kwamba Mungu anaangaliaje dhambi, Mungu anaangaliaje haki na Mungu anafanyaje hukumu. Wacha kuhadithiwa kwenye majukwaa. Kwa hiyo dhambi ndio ilisababisha mambo hayo manne yakapotea: utawala ama mamlaka, baraka, uzima na uwana. Kwa hiyo ili uweze kurudisha baraka, mamlaka, uzima na uwana, unahitaji nini? Haki. Haki ni kuwa kama vile Mungu anataka wewe uwe, na hii haki unaipata kwa kuliamini jina la Yesu Kristo. Ndio maana anasema Torati ilikuwa ni kiongozi kutuleta kwa Kristo, kwamba ilikuwepo mpaka imani ije. Imani ya nani? Imani ya Yesu Kristo. Anasema sasa imani ya Yesu Kristo imeshakuja, hatuko tena chini ya kiongozi, hatuko tena chini ya nani? Ya Torati. Sawa? Ndio maana tumeangalia kwamba ahadi ya Roho Mtakatifu tunaipata kwa njia ya imani. Baraka tunaipata kwa njia ya imani. Uzima wa milele tunaupata kwa njia ya imani. Swala la kuwa mwana tunapata kwa njia ya imani. Sasa naomba nikuulize, wewe unasema wewe ni mwana wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu wa kushika amri ya ngapi? Maana Biblia iko wazi hapa, nimekusomea. Anasema wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu, na huwezi kumpata Roho wa Mungu pasipo imani. Na ndio maana Paulo katika Galatia 3 anawaambia Wagalatia, anawaambia hivi, anawaambia enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa waziwazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Nataka kujifunza neno lililo moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria, kwa amri 10, amri ya 7, ya 8, ya 9 na ya 30, au kwa kusikia kunakotokana na imani? Mpaka Paulo anaita hawa jamaa wamelogwa, maana yake ni kwamba walikuwa wagumu wa kuelewa. Sasa kanisa leo hii linasumbuliwa kwa sababu linawaza unyakuo. Mimi sijui wale jamaa wakati ule walikuwa wanawaza kitu gani. Sasa kwa hiyo dhambi ikapoteza mambo manne: baraka, uzima, utawala pamoja na nini? Na uwana. Kwa ili uwana urudi, anatuambia lazima haki iwepo. Ili baraka irudi lazima haki iwepo. Ili utawala urudi lazima haki iwepo. Ili uzima urudi lazima haki iwepo. Sawa sawa. Okay. Okay. Tunasema sasa Kristo ameshakuja, hatuko tena chini ya nini? Ya sheria. Twende Warumi sasa 10. Kwa hiyo dhambi ikatunyang'anya mambo yale manne, haki inaturudishia mambo yale manne. Tunakwenda sawa sawa? Okay. Warumi 10 mstari wa kwanza hadi wa 4 anasema hivi: ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu ni muombayo Mungu ni kwa ajili yao. Anazungumzia Wayahudi wenzake. Huyu ni Paulo anaandika, ili waokolewe. Anasema natamani na Wayahudi nao waokolewe. Kumbuka rafiki, mimi na wewe tumeokolewa, tunazaliwa mara ya pili kwa neema, kwa njia ya nini? Ya imani. Waefeso 2:8. Kwa hiyo Paulo anasema natamani sana ndugu zangu hawa nao waokolewe. Mstari wa pili, kwa maana nawashuhudia ya kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kama vile ambavyo kanisa la Tanzania leo lina juhudi sana katika Mungu, lakini sio katika maarifa. Anasema kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya sheria ya nani? Ya Mungu.
Anasema hawa watu Wayahudi wanatafuta kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya nani? Ya Mungu. Mstari wa 4 anasema kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Anasema hivi, Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila mtu anayeamini ahesabiwe nini? Haki. Kwa hiyo kama wewe haumwamini nani Kristo, sheria bado inafanya kazi katika maisha yako. Sawa? Tunaona sawa? Kama humwamini Kristo, sheria bado inafanya kazi katika maisha yako. Kwa hiyo ndio maana napenda kuwaambia, kwa mfano ndugu zangu wa Sabato, mko sahihi, mmemkataa Kristo. Kwa hiyo sheria inafanya kazi kwenu, itunzeni tu amri 10. Lakini mjue kwamba tumeshaona kwenye Wagalatia 3:21 anasema sheria haiwezi kutoa haki inayoleta uzima. Kwa hiyo mtakuwa mkamilifu katika mambo yote, kasoro hamtakuwa na uzima wa milele. Na tutaiangalia mbele hii. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo anasema Kristo ni mwisho wa nini? Wa sheria, ili kila mtu aaminie ahesabiwe haki. Haki ipi? Haki inayotokana na nini? Na imani. Haki ambayo inakurudishia uwana, haki ambayo inakurudishia baraka, haki ambayo inakurudishia uzima, na haki ambayo inakurudishia kutawala. Sawa?
Ndio.
Okay. Mnasema lakini mtasema kwa nini unasema Kristo mwisho wa sheria, Biblia inajichanganya? Mbona kwenye Mathayo 5:17 tukaangalie. Haleluya. Yaani vitu ni vyepesi. Mimi sijui kwa nini watu wanavifanya vigumu. Alafu mtu anayeng'ang'ania sheria, yeye mwenyewe hawezi kuitunza, ndio mvunjaji nambari 1. Alafu mbaya zaidi anahukumu wenzake, ana chuki, msengenyaji, ana roho mbaya. Kwa sababu ya nini? Ya ile hali ya kuhukumu inayotokana na sheria.
Na muuaji.
Hiyo hiyo. Okay, Mathayo 5:17. Mathayo 5:17. Yesu anasema hivi, na wewe unashika Torati, kama unaniangalia unashika Torati, sikilize hii. Lakini kama Torati imekuchosha, sikiliza pia. Ni nzuri, itakusaidia ili usirudishwe kwenye kongo la utumwa. Anasema hivi, huyu ni Bwana Yesu anaongea. Anasema msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati na manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Yesu anasema hivi, sikuja kufuta Torati, sikuja kuiondoa Torati, nimekuja kuitimiza. Amekuja kufanya nini? Kutimiza. Mstari wa 18 anasema kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yafanye nini? Yatimie. Kwa anasema Torati haiondoki hata nukta moja wala yodi moja, hata yote yaliyoandikwa katika Torati yafanye nini? Kutimia. Swali linakuja, yakishatimia yote yaliyoandikwa katika Torati inabakia? Maanake mstari wa 17 Yesu anasema nimekuja kuitimiza Torati. Mstari wa 18 anasema haiwezi kuondoka hii Torati mpaka yote yaliyoandikwa yatimizwe. Vinginevyo yasipotimizwa Mungu ataonekana muongo. Maanake ataonekana ametoa kitu ambacho hakitekelezeki. Kwa hiyo Yesu anasema ili baba yangu asionekane muongo, nimekuja kuitimiza Torati. Na hii Torati haiwezi kuondoka mpaka atokee mtu ambaye ataitimiza yote. Asipoitimiza yote inaendelea kubaki. Ila akiitimiza yote inaondoka. Sasa sijui kitu gani kigumu hapo. Ha? Sijui kitu gani kigumu hapo. Hivi unaweza, ngoja nikwambie. Unaweza ukawa umepewa kibuyu chenye sumu, unaambia hicho ni sumu usinywe, unang'ang'ania kunywa. Utaambia kwa hiyo sasa unasema sheria ni sumu. Ngoja nikuonyeshe kidogo alafu tutaendelea. Tena Wakorinto wa pili. Alafu rudi hapo hapo. Wakorinto wa pili mlango wa 3 mstari wa 7. Wakorinto wa pili mlango wa 3 mstari wa 7 anasema hivi: basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe ilikuja katika utukufu. Torati iliandikwa katika nini? Mawe. Mlima wapi? Mlima Sinai. Anaita huduma ya nini?
Mauti.
Mbona mnaogopa kusema? Si Biblia inasema Torati ni huduma ya mauti. Si ndio? Kwa maneno mengine inaleta nini? Mauti. Okay. Anasema mstari wa 9 anasemaje?
Kwa maana ikiwa huduma ya adhabu. Kwa hiyo anaita torati ni huduma ya nini? Ya adhabu. Sasa kwa nini unaing'ang'ania? Ukirudi kwenye torati lazima uingie kwenye adhabu. Okay, turudi kwenye Mathayo 17, 5:17. Yesu anasema msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii, la, sikuja kutangua bali kutimiza. Mstari wa 18, kwa maana amin nawaambia mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Kwa hiyo anasema torati isipotimizwa haiondoki, lakini itakapotimizwa inafanya nini? Inaondoka. Maana anasema haiwezi kuondoka mpaka yote yatimie. Kwa maneno mengine ikitimia inafanya nini? Inaondoka. Swali linalokuja, je, Yesu alitimiza? Na ndio swali ambalo nataka nijiulize. Mathayo 3:13. Mathayo 3:13. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordan kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Mstari wa 15. Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Haki ipi? Ya sheria. Sawa? Basi akamkubali. Anasema naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu nipendezwaye naye. Sikiliza, Mungu anatangazia umma kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa nipendezwaye naye, baada ya Roho Mtakatifu kuja juu ya nani? Ya Yesu. Kumbuka na sisi tunapompokea Roho Mtakatifu tunakuwa wana wa nani? Wa Mungu. Tumempokea kwa nini? Kwa sheria, kwa imani. Kwa hiyo Yesu alipobatizwa inaonyesha kwamba kazi ya torati kutuleta kwa Kristo imefanya nini? Imetimia. Maana kumbuka Yesu hajawa Kristo, hajaanza kudhihirisha Ukristo wake mpaka Roho alipokuja juu yake. Kwa hiyo siku ile Roho anakuja juu yake ni uthibitisho kwamba Kristo amefanya nini? Ameingia. Na kwa maana hiyo torati imefikia nini? Mwisho. Ndio siku ambayo Yesu alitimiza haki yote ya sheria, na kuanzia siku hiyo akawa mwana wa Mungu ambaye amedhihirishwa. Sasa kumbuka alizaliwa ni mwana wa Mungu, lakini kuanza kudhihirisha uwana wake alianza baada ya kubatizwa kwa Roho Mtakatifu, ama baada ya kubatizwa kwa mto Yordan na kutimiza haki yote. Ni ngumu sana.